Hii ni Sports Update kwa siku hii ya leo kutoka hapa Stein TV na ninakusogezea taarifa hii ni mimi Mohamed Defense. Shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF limekanusha taarifa zinazozagaa katika mitandao ya kijamii kuhusu uhalali wa kucheza kwa mchezaji wake Mohamed Ame katika mchezo wa kundi H dhidi ya timu ya taifa ya Equatorial Guinea katika kusaka nafasi ya kufuzu kwa michuano ya AFCON mwaka 2025 pale nchini Morocco, huku Taifa Stars ikifanikiwa kuondoka na ushindi wa goli 1-0. Taarifa hiyo ya TFF imeeleza kuwa changazwa na taarifa zinazosambaa katika mitandao ya kijamii kuhusu uhalali wa mchezaji Mohamed Ame kucheza timu ya taifa Tanzania. Tunapenda kufahamisha umma kuwa Ame ni miongoni mwa wachezaji 23 waliokuwa wameorodheshwa kwa ajili ya mechi dhidi ya Guinea. Kabla ya mechi hiyo, wachezaji wa Stars walikaguliwa na timu pinzani pamoja na kamishna ambapo waliruhusiwa kucheza. Mechi hiyo ya michuano ya AFCON ilichezwa Dar es Salaam ambapo Taifa Stars ilishinda bao 1-0, hivyo kufuzu kucheza fainali. TFF haina taarifa yoyote kutoka shirikisho la mpira miguu Afrika yani CAF kuwa ushiriki wa Ame katika mechi hiyo haukuwa halali. Hata hivyo, taarifa hizo za mitandaoni zisiwazuie Watanzania kuendelea kushangilia ushindi wa Taifa Stars, imeeleza hivyo taarifa kutokea TFF. Maoni yako ni yapi mtazamaji wetu kuhusiana na taarifa hiyo? Na hiyo ndio Sports Update kwa siku hii ya leo kutoka hapa Stein TV, na ninakusogezea taarifa ni mimi Mohamed.